Yes, of course, I hope uko poa kabisa na matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa kuzungumza na wewe popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Tunafahamu kabisa tunakaribia katika ligi ya mabingwa, nikizungumzia tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, lakini pia tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans watamkaribisha Al Merrikh katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, ambapo kimsingi Yanga wenyewe watakuwa nyumbani, lakini pia Al Merrikh wenyewe watakuwa ugenini. Tunafahamu kabisa ubora wa Dar es Salaam Young Africans uko na nyakati nzuri kwelikweli, na tulishuhudia mechi hiyo ambayo walifanya vizuri wakiwa away. Tuone kile ambacho watakifanya wakiwa hapa nyumbani, tuone makubwa ambayo watayafanya, basi ata take over kwelikweli like never before katika mitandao ya kijamii. Na tunafahamu kabisa ubora sasa hivi wa Yanga uko vizuri na wamefanya vizuri wakiwa nyumbani, amini wakiwa ugenini wakiwa na goli 2, lakini pia wenyewe Al Merrikh wakiwa na goli 0. Sasa kwa upande wa Simba Sports Club kule kwa upande wa ugenini wamepata 2-2, nikizungumzia wakiwa ugenini, lakini pia wenyewe nikizungumza pale Dynamo wenyewe wamepata 2 na Simba Sports Club wamepata 2. Watamenyana tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2023 katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam Tanzania, ndani ya ligi ya mabingwa. Nafahamu kabisa ubora wa Dar es Salaam Young Africans, ubora wa Simba Sports Club uko vizuri, lakini pia na wenyewe Yanga wako vizuri. Wote hawa wako ndani ya ligi ya mabingwa. Watu wanasubiri kushuhudia tukio ambalo litakuwa kihistoria, timu zote mbili ambazo zinawakilisha katika ligi ya mabingwa kuingia katika hatua ya makundi. Nikizungumzia wakitamatisha hatua hii ya pili kabisa ya marudiano, basi huenda wakaingia hatua ya makundi, itakuwa ni historia kwa ukubwa kwelikweli, na tunafahamu kabisa ubora wao umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli, na tunaona kabisa kocha mkuu wa timu ya Zambia ambaye kwa kocha mkuu wa kule Chelsea ambaye sasa hivi anaitumikia timu ya Zambia, ameongeza nguvu katika kikosi cha Power Dynamos kuhakikisha kwamba lazima matumaini ambayo wamejiwekea basi ni kuvuka mpaka bora. Tunafahamu kabisa ligi ya mabingwa inarejea tena Jumamosi hii na tarehe 1 ndivyo ambavyo tutatamatisha then tukaribie katika ndani ya makundi, na tunafahamu kabisa ubora wa Yanga uko vizuri na tunafahamu kabisa wako vizuri katika swala zima la kimpira na ubora wao umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Yes, hapo uko poa kabisa, matumaini yangu utakuwa salama kabisa. Sasa hapa niko na full package ya story ya nyuma kabisa ya Feisal Salum Feitoto. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na status kubwa kweli kweli na ubora ambao wameufanya umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Tunafahamu kabisa ni mchezaji ambaye amefanya vizuri kipindi kile cha zamani kabisa, na kila liwezekanalo basi amelifanya kuwa bora kabisa. Feisal Salum Feitoto ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye status kubwa kweli kweli. Ukizungumzia midfield ambao wanasifika sana hapa Tanzania, basi kuzungumzia Feisal Salum Feitoto, yeye ndio alisababisha Stephane Aziz Ki kufunga goli kipindi kile kufuzu katika hatua ya makundi. Nikizungumzia kombe la shirikisho ilikuwa Young Africans dhidi ya Club Africain ya kule nchini Tunisia. Tunafahamu kabisa uwezo wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, na sasa hivi ametimkia katika timu ya matajiri wa Chamazi. Nikizungumzia hapa nazungumzia Azamfc ambapo makao makuu yao yapo kule ama maskani yao yapo kule Chamazi Complex jijini Dar es Salaam Tanzania. Sasa bila kupoteza wakati, niko na full update ambayo inakuwa ni mpya kwenu kabisa. Tunafahamu kabisa ugomvi wao ulikuwa mkubwa kati ya Engineer Hersi Said na mwenyewe Feisal Salum Feitoto dhidi ya swala zima la maslahi, na kumbuka tunafahamu kabisa ubora wake wa na nyakati umekuwa bora kabisa katika swala zima la maslahi, na Feisal Salum anahitaji kulipa maslahi marefu and then kukaa shwari kabisa and then kujihakikisha kwamba yeye yuko bora zaidi, na yeye ameona kama kiasi kikubwa ambacho anasaidia Yanga ni kuhakikisha kwamba lazima nchi ya ahadi kuifikisha and then kuwa safi kabisa katika hatua binafsi mwenyewe ameiamini katika mwaka huu 2023 2024. Tunafahamu kabisa uwezo wa Feisal Salum uko vizuri na alishapiga hat-trick ndani ya ligi kuu. Yuko poa na mimi nimekuwa nikimpa kongole kila kukicha, na tunafahamu kabisa yuko poa kabisa katika swala zima la kimichezo. Sasa bila kupoteza wakati, niko hapa na full update ambayo itakushangaza kabisa.
Sasa hivi unajua ugomvi wa Feisal Salum na Engineer Hersi ulikuwa mkubwa mpaka kufikishana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, na tulishuhudia makubaliano ambayo binafsi wenyewe wamekutana and then kesi ishe na Feisal Salum akatimkia Azam. Sasa rasmi taarifa ikufikie leo, tumeshuhudia akiwa amevaa uzi wa Dar es Salaam Young Africans ambapo makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Kile ambacho kimefanyika basi kimekuwa ni very powerful kwelikweli. Rasmi Feisal Salum ameomba msamaha kwa Engineer Hersi, wamesameheana, na leo Engineer Hersi Said amethibitisha kusema kwamba yeye ni Feisal Salum basi wamesameheana na wako shwari kabisa, na kimpira lazima mkae kuwa na amani kabisa. Tunafahamu kabisa mpira umekuwa ni very shwari kabisa, na unajua kwenye mpira mkiwa na amani basi kuna madili mengi yatazalishwa, na sasa Feisal Salum ndivyo ambavyo mali ya Azam FC pengine huenda tukashuhudia ama tukatazama Feisal Salum akarejea katika ardhi ya matajiri wa Yanga, nikizungumzia ambapo makao makuu yao hapo Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, huko ofisi zao ziko pale GSM Saramanda pale Posta. Sasa ndivyo ambavyo wamesamiana na ni furaha iliyoje. Tunafahamu kabisa sasa hivi wamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli katika swala zima la kimpira. Ukizungumzia timu bora nne hapa Tanzania, ukosi kuzungumzia Simba Sports Club, ukosi kuzungumzia Yanga Sports Club, ukosi kuzungumzia Azam FC, ukosi kuzungumzia Singida Fountain Gate FC ambapo makao makuu yake ama maskani yao yapo kule mkoani Singida. Tunafahamu kabisa bora zao ziko shwari kabisa. Feisal Salum leo ameomba msamaha kwa Engineer Hersi Said, wamesameheana sasa hivi wako vizuri kabisa, na tunafahamu kabisa wamekuwa ni miongoni amini mtu na bosi wake, nikizungumza mwajiri wake wa zamani ambaye ni Engineer Hersi Said, yeye ndio bosi pale katika klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, na tunafahamu kabisa swala zima la sakata lao lilikuwa kubwa kipindi kile cha zamani mpaka kufikishana katika shirikisho la mpira Tanzania, nikizungumzia TFF chini ya Wallace Karia, na kesi ikawa ngumu kwelikweli kufikishana mpaka CAS, nikizungumzia FIFA ambao ndio bosi wao. Je, kunani kinaendelea kipi haswa? Feisal Salum huenda karejea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutokana na kile ambacho amekifanya na wameshakwisha kusameheana. Hii ni peace and love, kwa maana waendelee kuwa marafiki kimpira, na huenda tukashuhudia Feisal Salum anarejea katika dirisha dogo la usajili ambalo litafanyika tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2023, na yeye mwenyewe alishaahidi zamani kusema kwamba Engineer Hersi Said basi akiondoka katika klabu ya Yanga, yeye ndo atakuja kurudi katika klabu ya Yanga, na bado na mapenzi nao na anaipenda kiukubwa zaidi. Hii ni according to Feisal Salum mtoto ambaye ni aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na ambaye amezua gumzo kipindi kile, kesi yake imekuwa kubwa kweli kweli na mengi yalijidhihirisha katika hatua ya hapa na pale. Tuone inakuwaje, pengine dirisha dogo atakuja au la, mie sijui, na tutasikilizia na tutakupa full update ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii. Naitwa Presenter Rich, mtazamo wako ni upi? Na cheka upande wa comment, nami nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Subscribe kwa wingi, share, like na comment, uzidi sana kuwa mjanja kila siku. Rich Media tunazungumza michezo ama tunakuka karibu na michezo, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Ciao, tukutane wakati mwingine.